Sema hapa Mungu anasamehe dhambi ya mwaka mbili, dhambi ndogo ndogo. Dhambi kubwa lazima utubu kwa Mungu. Umeiba, umeroga watu uchawi, umezini, umesema uongo, wote ni dhambi kubwa hii, lazima utubu. Na utubu kwa Allah, Mungu dhambi fulani nisamehe. Bila hiyo Mungu hawezi kusamehe. Sala na somo na funga ya sunna inafuta dhambi ndogo ndogo hii, lakini kubwa Allah hawezi kusamehe mpaka umtubu, ukiri kwa Mola wako, wewe na Mola wako atakusamehe. Baadhi ulama wanasema hata dhambi kubwa wewe unafanya ndogo, Mungu hawezi kusamehe mpaka waache kwanza utubu kwa dhambi kubwa. Wanatumia aya katika Qur'ani, Mungu anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna ankum, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Kama nyinyi unaacha dhambi kubwa Allah amekukatazeni, dhambi ndogo ndogo Mungu atakusamehe. Kama kubwa hujaacha, ndogo hawezi kusamehe. Yaani mtu anafunga Arafa, yuko asi na wazazi wake, anatumia uchawi, anakata ndugu, analeta ugomvi, anaiba hela ya watu, anakunywa pombe, anafanya uzinifu, Allah hawezi kumsamehe dhambi yake huyo. Sasa ni fursa watu kesho wasameheane, naomba Mungu msamaha, na Mungu anapenda sana mja wake wakati anaomba msamaha anafurahi, kama amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sheikh alitaka kujua dhambi kubwa na ndogo mizani vipi, tapima vipi hii kubwa hii ndogo. Sheria imeweka alama mbili. Dhambi kubwa lazima kwake imekuja ni waid. Waid anasema ni yani neno kali. Yani dhambi kubwa imekuja kwake kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam laana, au mtu kafanya hivi atapata adhabu kali. Hii dhambi kubwa. Mfano uongo, Mungu anasema fala'natullahi 'alal kadhibin. Kwa hiyo anasema uongo ni dhambi kubwa, lana Mungu anasema Mungu atamlani watu wanasema uongo. Aya nyingine Mungu anasema innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minun, hakika wanasema uongo, wanatengeneza uongo ambao watu ambao hawana imani. Simela vizuri.
Naam.
Na hadithi nyingine Mtume anasema sallam, inna ar-rajula iyyakum wal-kadhib wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula yakdhiba wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. Kaeni mbali na uongo. Uongo itakupeleka njia ya uovu, njia ya uovu inakupeleka katika moto. Mpaka Mtume anasema mpaka mtu anazoea uongo, anasema uongo uongo, mpaka anazoea, mpaka kwa Allah anaandika huyu mtu uongo,
Anaandikwa.
anaandikwa. Sasa hii dhambi maana imekuja kwake ni kitisho ya kali.
Mm.
Mfano dhambi nyingine kubwa, utajua hii dhambi kubwa kila unafanya ina kisasi. Umeua mtu lazima uawe, sio nafsi binafsi. Hii dhambi kubwa. Au ufanye kitu fulani lazima ufanye kafara.
Mm.
Kama umeua mtu kwa hujakusudia, lazima ufunge mwezi mbili mfululizo au uache uhuru mtumwa. Hii dhambi kubwa. Si lazima ije kisasi kwake au kafara, au lazima uje kwake ni yani kitisho, yani kali, kama adhabu fulani, unaingia adhabu kama hivi.
Mm.
Kama kukata ndugu ni dhambi kubwa.
Mm.
Mungu anasema fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, yani unasambaza katika ardhi fisadi mpaka unakata ndugu. Ulaika alladhina la'anahum Allah, hawa watu Allah amemlaani, fa asammahum, mjalia kiziwi, wa ama absarahum, amba akamba kipofu. Yani unakhtalifiana na ndugu zako mambo ya dunia kidunia tu, alafu unakatana, msamehe. Isipokuwa kama ndugu yako anafanya kitu dhambi kubwa, kama wafanya uchawi na ushahidi unayo, mimba nasaha, hata kuacha huyu sasa hujamkata wewe, manake yeye msababisha.
Mm.
Maana watu wengi wanapiga simu, hata juzi mtu anapiga sema ndugu yangu anafanya uchawi nifanyeje? Mwambie una ushahidi wazi, Ndio, nipe ushahidi wazi. Mpe nasaha, bana unafanya hivi, acha hii sio nzuri kwako, ni shirki, dhambi kubwa. Mpe nasaha, amekataa, na ushahidi wazi, sio dhana, ushahidi wazi unayo. Basi huyu wewe hujamkata, yeye amesababisha wewe mkate, maana atakudhuru. Sio vizuri. Au mtu wewe unamfanyia wema, unaenda kwa kumsalimia, yeye hakutaki, mara kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hataki. Basi wewe umekaa mbali naye, wewe hujamkata, yeye kasababisha wewe mkate. Sasa lakini mara nyingi watu wanakhtalifiana mambo ya dunia tu, mambo hela dunia, mambo binafsi tu. Hii sio sahihi. Sasa dhambi kubwa Allah hawezi kusamehe mpaka mtu watu watubu. Basi watu wamgobe Mungu,